Katika kukua kuna watu tunakutana nao katika haya maisha, na tunapokutana nao kuna vitu wanatufanyia, tunajiona kweli hawa watu wametukwaza, hawa watu wametuumiza, hawa watu wametujeruhi. Na wakati mwingine tukiambiwa tuwasamee, tunajitafakari mara mbili mara tatu, tunakosa ile nguvu ama sehemu ya kuanzia kuwasamehe wale watu. Unajua, mtu ambaye anakukwaza kuna sehemu ulimpa nafasi kwenye maisha yako ama kwenye fikra zako. Mtu ambaye anakuumiza kuna sehemu ulimpa nafasi ya kufanya maamuzi katika maisha yako ama katika fikra zako, katika hisia zako. Kwa hiyo, kwa sababu alikuwa na ile nafasi ama ya kufanya maamuzi ama ya kufanya chochote kukuhusu wewe, ndiyo ile nafasi aliyoitumia kufanya maamuzi aliyoyafanya, kutenda matendo aliyoyatenda, na akisha kuyatenda ndo kukaja ya matokeo yake ndiyo yakaja kukuumiza wewe, ndiyo yakaja kukutesa wewe, ndiyo ya saizi yanayokusumbua. Ninao ujumbe mzuri ambao natamani upate, kwamba yule mtu amekuumiza, umeumia, unaendelea kuumia, unatafuta kumsamehe, unashindwa, unatafuta pengine nafasi ya kumuumiza, hujaipata, ama unatafuta namna ya kulipa kisasi, bado nayo inakusumbua akili. Ujumbe nilionao ni kwamba unaendeleza mnyororo wa maumivu, unaendeleza chain ya maumivu. Ni rahisi na ni vyema kutambua kwamba ukishaumizwa, uliyeumia ni wewe. Pengine aliyekuumiza hakumbuki kwamba alichokifanya kilikuumiza ama hatambui. Wewe unayeendelea kuumia ni wewe, na unayeendelea kujiumiza kwa yale unayoyafikiria baada ya tukio lile. Kusamehe kunaweza kukakuponya kutoka kwenye maumivu yale, kwa sababu usiposamehe utabaki na maumivu. Maumivu yakiwa accumulated, yakijikusanya, yanazaa uchungu. Pakiwepo uchungu, kuna vitu vinakwama, akili haifanyi kazi vizuri, hisia hazitembei namna zinavyotakiwa kufanya kazi. Mwili utachoka, ama mwili utaanza kukusanya, wanasema nyongo, utaanza kukusanya kemikali ambazo baadaye zinaweza zikakupelekea magonjwa. Namna ya kuanza kutengeneza ili umsamehe iko hivi: fahamu kwamba unayeumia ni wewe, anayekuumiza pengine yeye haumii kwa sababu amekuumiza. Fahamu kwamba kile kilichopelekea akakuumiza ni nafasi ama mazingira uliyomtengenezea katika maisha yako. Ebu elewa kwamba ulitoa nafasi ndiyo ilitumika vibaya. Sasa kwa sababu ilishatumika vibaya, usiendelee na wewe kujitumia vibaya. Msamehe ili uweze kuendelea na mambo mengine. Msamehe, mwelewe kwamba huyu mtu alitenda vile kwa sababu tu labda ndio option aliyokuwa nayo. Hakuwa na option nyingine zaidi ya kutenda alichokitenda. Na pengine yeye kwa tafsiri yake anajua kwamba alifanya kitu kizuri tu, wala hakuna kibaya alichokitenda. Ndugu yangu, kusamehe ni tiba, kuachilia ni njia ya kukua, lakini pia kusamehe ni kiashiria cha ukomavu wa akili, fikra na hisia alizonazo mtu. Aliyesamehe ana nafasi ya kuendelea. Aliyesamehe ana nafasi ya kuvutia wengine walio wa maana. Aliyesamehe ana nafasi ya kuwaza, kutenda na kuamua mambo ili asonge mbele zaidi katika yaliyo mema. Ambaye hajasamehe anajifungia fursa. Hii ni Hatua Therapies na mimi ni Justus August. Karibu.